Habari ya tangu jana. Hapo sawa, wale ambao hawakuwepo hawawezi itika hii. Jana tulijifunza kuhusu nini maana ya mbingu na nchi. Nini maana ya mbingu na nchi ndio kichwa cha somo tangu jana mpaka tutakapomaliza. Nini maana ya mbingu na nchi? Tukajifunza kidogo, lakini ambao hawakuwepo turudi nyuma kidogo, turukeruke pale. Tukasoma kitabu cha Mwanzo 1:1 kinachosema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tulisema aliziumba, panazungumzia wingi. Mungu aliziumba mbingu na nchi, wingi. Tulisema nchi ni watu wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitunza. Tulisema mbingu ni Mungu mwenyewe, lakini kwa sababu Mungu ni roho, kwa ile roho imeingia kwa mtu. Tulisema Mungu hafanyi kazi na sisi rohoni. Anafanya kazi na watu mwilini, sio rohoni. Kiroho chako sisi hatukijui. Hatujui wewe ukoje na Mungu kwenye moyo wako, kwenye roho yako. Sisi tunataka matendo yako ya mwili yatatangaza kile kilicho ndani. Tukajifunza kwamba wakati Mungu anaanza kufanya uokozi au ukombozi Misri, watoke wana wa Israeli Misri, Mungu akawaza asingeweza kwenda yeye kwa sababu yeye ni roho. Ikabidi atafute mtu ili huyu mtu Mungu ajidhihirishe kwa wale watu wazi wazi. Wazi wazi, sio rohoni. Mungu anafanya kazi na sisi mwilini. Haleluya. Mwilini kabisa. Tukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Kile kitabu kinasema hivi: Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani Mungu anamfanya Musa awe kama Mungu kwa Farao. Anasema na huyo kaka yako, huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Sasa tunaanza hapa. Kumbe Mungu ili afanye kazi na sisi, ili ujumbe utufikie, kwanza kabisa avae mtu. Na huyu mtu anayemvaa anasema huruhusiwi hata kumnyoshea kidole. Unapokunyosha kidole kwa huyu mtu, hata kama hafai, ili mradi Mungu yeye amemteua, amemchagua, yeye asimame hapo, utakuwa huna adabu. Unaponyosha kidole, Mungu anatazama, anakutazama, anaona unamnyoshea yeye. Haleluya. Anaona unamnyoshea yeye. Ndio maana anasema usimnyoshee kidole mtumishi wa Mungu. Kwa mfano, sisi tunadharau sana mabalozi huko, wenye viti huko, watendaji. Wale ni Mungu amewaweka. Ukiwadharau hao, maana yake hufai. Tunasema sisi tuko wengi hapa Moraviani hapa, litanizika kanisa. Mwenzangu, kanisa halina pa kuzika. Lazima tupate kibali kwao. Kwa wale wamewekwa na Mungu moja kwa moja. Ukiwadharau wale, umemdharau Mungu. Mungu kwa nini amemteua yule? Hata kama yule balozi ni mlevi, hata kama yule mwenyekiti ni mlevi, lakini waheshimu. Lile kundi wanaolikokota nyuma lile limeumbwa na Mungu, lakini yule amemteua kwamba huyu kwa hekima zake, huyu vile alivyo anafaa mimi kuingia ndani yake aongoze ili kundi kwa namna yoyote ile. Ziheshimuni mamlaka zilizowekwa. Ndivyo Mungu anavyosema. Mwanakondoo ameshinda. Tukisema mwanakondoo ameshinda, mnajua maana yake? Yeah. Ushindi wa mwanakondoo haukuwa rahisi. Leo tusingeweza kukisoma kitabu cha Ufunuo kabisa. Maana Biblia inasema wakati wanaulizana mbingu na nchi, yani wanaulizana mbinguni na duniani, nani anayeweza kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo? Biblia inasema hakukuwepo na mtu anayeweza hata kukitazama. Hakukuwepo na mtu kufungua zile mihuri saba. Hakukuwepo na mtu mbinguni wala wapi duniani. Lakini malaika mmoja mkuu akasema, yupo, yupo mwanakondoo, yupo. Na yeye inabidi atoe kafara yake, yani afe kwanza ili sisi tuweze kukifungua kile kitabu.
Kile kitabu ndio ushindi wetu. Yaani sisi tunashinda kupitia kile kitabu. Hatuna namna kwenye maisha haya. Baada ya mwanadamu huyu kupotea, nimesema jana tumepotea hapa, tukasema kitabu Biblia nzima ina sura ngapi? Moja tu. Na sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4 inaishia hapo. Kinachochanganya hapa mafaili, yani tunapanga mafaili vibaya. Kitabu cha Ufunuo chote ile sura 22 zile zote zipo kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 umesoma Ufunuo yote, vitabu vyote 22. Nataka nikurekebishe, usiseme Biblia ni msitu mnene. Uache kusema hivyo. Ukisema Biblia ni msitu mnene mwenzangu, utakuwa umeniangusha. Hasa wewe wa hapa. Ili kanisa limetengeneza makanisa mengi kweli. Kanisa hili naweza nikasema ni miongoni mwa makanisa ya EAGT Kuti yametokea hapa. Hakuna mtu akusali hapa, hayupo. Yaani hapa mimi niko nyumbani. Niko nyumbani hapa. Nikiangalia kila sura naona ni baba, naona ni mama, naona ni ndugu zangu, hivyo. Tumetokea hapa. Tukisema Biblia ikisema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi pana ni wingi. Wingi. Hapa pametengeneza mbingu nyingi. Kuna watu wanajiita wachungaji kule. Lakini sababu ni hapa. Tulisema mbingu ni Mungu ndani ya mtu, ndani ya mchungaji. Kwa mbingu ni Mungu au ni mchungaji. Kwa Mungu kwa sababu ni roho, ili wewe upate kinachotakiwa kwenye maisha yako, ni lazima umsikilize mchungaji wako. Mchungaji akitamka ni amina. Haijalishi ni dhaifu vipi, haijalishi, hukumu ya mchungaji ni ya Mungu mwenyewe. Hapo amuitiki. Sio pazuri hapo amuitiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga. Nina ndugu yangu mundani, yeye anajiita Mwandeke, yeye ameweka hilo jina lakini ni baba mimi. Hata kama angekuwa mdogo kuliko mimi, hata kama lakini ni baba. Baba ni baba mwenzangu. Hata kangekuwaje baba ni baba. Sasa ubaba ule hebu ulete katika roho. Huyu mchungaji ni baba. Hata neno mchungaji halina utisho sana. Hebu weka baba. Baba huwa haachi watoto wake. Makanisa mengine tunasema hivi kwenye zaka, swala la zaka. Zaka ni siri baina ya mtu na Mungu. Na ndio maana swala la zaka anayetakiwa kuweka mkono ni mchungaji tu. Kama mchungaji hayupo, mama mchungaji, sio wazee wa kanisa. Maana ni siri ya mtu na Mungu. Humu ndani kuna watu ni wabaya, lakini mchungaji anajua. Ila anavumilia kwa sababu ni baba. Baba ni baba yupi anamtupia mtoto wake watoto wengine? Wazazi anasema nenda, unifai wewe ufai. Mimi binafsi nasema hivi, baba yangu amenivumilia sana. Sana sana. Mimi nimezaliwa kwenye neema ya Kristo. Lakini mimi binafsi nafikiri ulikuwa utoto. Akili ilipopevuka kwamba sasa haya maisha naishi mpaka lini? Haya maisha nitaishi mpaka lini? Nikasema sasa haya niliyoyafanya basi. Wewe useme basi. Hey, useme basi. Unajua namna mchungaji wako anavyokutazama, kwa sababu wewe hauna Mungu, hauna Yesu, hauna ulinzi. Yaani ndivyo anavyofikiri wewe hauna ulinzi, kwamba yeye akiwepo wewe ni salama. Huenda anakataa mialiko huko, angeenda huko, anakataa mialiko. Ile mialiko anakataa. Nisikilize. Paulo amekamatwa, Paulo anapelekwa gerezani. Anaacha kujitetea yeye, anatetea kanisa. Kanisa anaiacha na nani? We, yaani gerezani ni kulivyo kubaya. Hujifikiri wewe kwenda gerezani, unatetea kanisa. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 6. Wagalatia 4:6. Biblia inasema hivi. Paulo sasa anasema hivi, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu. Utungu ni zaidi ya neno uchungu. Kwa maana bado Kristo hajaumbika ndani yenu. Ndivyo wachungaji wanavyotutazama. Kwa kumbe Kristo angeumbika ndani yetu, mchungaji hana mashaka na wewe. Popote akiwepo anajua pale kanisa linaendelea. Siwezi kusema mimi ni MUEGT tu, lakini tumetokea hapa. Mimi ni Mkristo. Kristo. Tukasema sala ya Bwana. Nini maana ya sala ya Bwana? Unaimba tu, unaisema tu sala ya Bwana. Lakini nini maana yake? Hujui maana ya sala ya Bwana. Sala ya Bwana tulisema ni unabii na utimilifu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo chote mpaka Ufunuo chote, umesoma sala ya Bwana yote. Ni msitu mnene wapi Biblia? Halo. Biblia sio msitu mnene. Ila namna unavyosoma ndivyo inapocha kuleta mashaka.
Ni nani ameshika Biblia hapa? Anaweza kusoma kwa haraka. Nani? Au ndio imeniwekea? Fungua kwenye simu, nitakwambia soma. Tena umekaa na maiki hapo. Itakuwa nzuri sana. Haleluya. Andaa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa 31. Soma hapo. Nataka nikuelekeze vipande vipande hivi ambavyo vitakusaidia wewe ujue kusoma Biblia. Nimesema kuna namna unaposoma Biblia, maana yake kuna utangulizi kwanza. Alafu kuna utangulizi, alafu kuna historia. Tunachanganya utangulizi na historia, hatutaielewa Biblia. Na Biblia imeandikwa katika mafumbo mafumbo, na haya mafumbo aliyepewa akili na mamlaka ya kuyafafanua ni mimi na wewe. Shetani hawezi kusoma Biblia. Tunasema kama ni Biblia na shetani anasoma. Shetani hasomi Biblia, hana uwezo huo. Shetani anasoma maandiko. Kuna maandiko na maandiko matakatifu. Kuna maandiko na neno la Mungu. Sisi tunasoma maandiko matakatifu. Sisi tunasoma neno la Mungu. Naeleweka hapa? Naeleweka hapa jamani? Wanafunzi wanamuuliza Yesu, kwa nini unafundisha kwa mafumbo? Kwa nini unafundisha kwa mafumbo? Anasema ili wasikie lakini wasielewe. Umenielewa? Lakini anasema heri ninyi, sisi tuliohudhuria. Kuhudhuria asubuhi sio mchezo. Yaani ni heshima. Ama umetisha asubuhi. Alafu mnasema sisi sio watakatifu. Sisi sio Wapentekosti. Mwenzangu, acheni hiyo. Upentekosti ni nini? Upentekosti ni utakatifu. Na utakatifu ni Upentekosti. Vitu viwili ukiviweka unakutana Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ni nini utakatifu? Utakatifu ni heshima ya Mungu. Yaani utakatifu ni Kristo. Biblia ikasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Anasema hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa penye subira ya watakatifu. Hebu turudi nyuma. Mtakatifu ni nani? Nani mtakatifu? Ni nani? Biblia ya Kiingereza inakataa hakuna mwanadamu mtakatifu. Biblia ya Kiingereza inasema hayupo mwanadamu mtakatifu ya Kiingereza, lakini inasema mtakatifu ni Mungu peke yake. Kwa nini imeweka makundi mawili? Na kwa nini Kiswahili hakijaweka tafsiri? Tunaanza kurudi hapo. Kwa nini Kiswahili hakina tafsiri ya kuelezea utakatifu? Kinasema tu utakatifu hivyo hivyo. Jana tulijifunza kwamba neno mwanzo, mwanzo ni mwanzo tu. Ukimwambia huyu tafsiri nini maana ya mwanzo inayozungumzwa hapa, atasema mwanzo maana yake beginning. Haina maana. Huwezi kuielezea. Haina maana. Lakini ukileta kwa Kiingereza mwanzo maana yake Genesis. Genesis maana yake ni original. Yani asili. Uhalisia. Yani original. Sisi tumetoka kwenye uhalisia wetu. Tumetengenezwa kwa sura zingine. Shetani ametutoa kwenye sura ya Mungu, ametutoa kwenye mfano wa Mungu, ametuweka kwa sura yake na mfano wake. Wapi ametutolea? Nimesema jana kwamba hapa ipo bustani ya Mungu. Hapa tukisema bustani ya Mungu, maana yake ni makazi ya Mungu. Ndani ya makazi ya Mungu ndipo mbingu ziliko na ndiko nchi ziliko. Ndio maana mbingu kama mbingu haipiti, ila watu wanapita. Lakini Mungu yuko ndani ya hawa watu. Kwa mfano, kama leo hii mtu hata kusikiliza wewe ukimpelekea habari njema, ipo siku atatamani akusikilize, utakuwa umepita. Wakati huo utakuwa umepita. Na ndio maana Biblia inasema mbingu na nchi zitapita. Zinapitaje? Wakati tunasema Mungu anaishi, alikuweko, yupo, ataendelea kuwepo. Kwa nini anasema mbingu na nchi zitapita? Maana yake mbingu ni watu, ni wachungaji, nchi ni watu. Ukisema nchi ya Tanzania, maana yake ni nchi ya wacha Mungu. Ndio tafsiri. Ukisema mwanadamu, maana yake ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, mwanadamu ambaye amemkataa Mungu, hata jina, hata neno mwanadamu hatakiwi kuitwa. Hatakiwi. Mwanadamu maana yake kazi. Kwa sisi tuliopo hapa tukitambua huduma, tukitambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tunastahili kuitwa wanadamu. Yaani mwanadamu ni kazi. Nataka nikwambie, tulisema Mungu hakumuumba mwanadamu, alimuumba mtu. Mtu. Yule mtu Bwana, Mwanzo 2:7 anasema tumetokea mavumbini. Unaelewa? Sio tumetokea. Ametokea mavumbini mwanaume. Mungu alianza kuumba mwanaume kwanza. Alifuata mwanamke. Sasa hii tenses, hizi nyakati unazijuaje? Kwa nini anasema Alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Mwanzo 1:27. Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Ina maana kwa wakati mmoja. Kwa maelezo ya hapo. Alafu mstari unaofuata 28 anasema mkazaliane, yani mkazae. Yani Mungu akawabariki akasema zaeni mkaongezeke na kuitisha nchi, sio dunia. Dunia haijaumbwa na Mungu, mnielewe hapo. Mungu aliziumba mbingu na nchi, dunia imetengenezwa na wasaliti. Wasaliti tunao ndani humu. Linaanza hivi lisaliti hilo linaanza. Mama mchungaji, unamuonaje wewe? Ili lingine lijinga linadakia linasema, "Hey, hafai." Anaongea yale yale. Yaani hana muongezeko. Mwenzangu, umetengeneza dunia. Tayari kwanza nyinyi wawili hamfai, mmeshatoka kwenye uwepo wa Mungu, mmetoka kuwa nchi, mmekuwa dunia. Kwa dunia imetengenezwa na usaliti. Usaliti ukasababisha uharibifu. Uharibifu Mungu ameleta wokovu. Na wokovu tulisema unapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa ngapi? Wa 4. Ufunuo 18 mstari. Mwanadamu huyu yuko hapo sasa. Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Kwa hiyo yote yaliyotajwa tajwa kule nyuma yametimia hapa. Mwanadamu huyu yupo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Anasema, enyi watu wangu, wakati Mungu amekasirika, wakati Mungu amechukia, ameshuka ili afute afute afute. Kanisani pamegeuka kwa Babeli. Pametoka ule utakatifu wa Mungu, pamekuwa Babeli. Anasema tutoke hapo. Kwa nini tutoke? Na wewe ukawekwa kwenye tutoke, wakati ukufaa, ulikuwa miongoni mwa watu ambao hawafai. Lakini Mungu aliposhuka akakuta kuna masalia, kuna watu wake humo ndani, kuna watu wake wawili, akagairi akarudi nyuma. Kwa hawa wawili walisababisha hata wewe upone. Kwa kama wewe Mungu amekuacha hai mpaka leo, mwenzangu, una kazi ya kufanya. Kama shetani hakukuua kule, na mimi nasema hivi, kama shetani hakuniua kule, ijapokuwa kuna watu wananinenea vibaya, hasa Iyunga hii. Ndio maana nimekuja hapa Iyunga nitakase, niombe kama msamaha kwa hiki ninachokifanya hapa. Nimewakwaza watu huko. Nikwambie kitu, nimeanza kuhubiri injili mwaka jana mwezi wa 8. Nimeokoka mwaka 2024. Napo sikuokoka hapa. Nimeanza kumtafuta Mungu hapa. Leo hii hata ungekuja ndugu, si uniambie nini, univunja. Nina akili timamu. Huyu niliyemchagua mwenyewe kwa hiari yangu, hautanitenga naye mwenzangu. Ukinikataa, umenikataa wewe. Kuna watu niliwakosea sana. Ndio maana nikasema kwa makosa haya naomba ni ibada, ili nitakachokifundisha hapa mseme huyu hawezi kuwa mguu mwingine nje mwingine ndani, hawezi kuwa hivyo na siwezi kuwa hivyo tena. Ni nini nimefaidi kule? Kule nimeingia hasara, ongeza hasara, ongeza hasara. Hasara. Ukitaka kujua hasara za kule nitafute, nitakutajia namba yangu ya simu baadaye. Nitafute. Nikiomba ibada kuna watu wanasema wanazunguka kwa nyuma hivi. Mchungaji, huyu usimpokee. Huyu tabia yake tunamfahamu ni 1 2 3. Usimpokee. Wanazungumza kwa siri. Lakini kwa siri, wewe unanisema mimi kwa siri? Kweli. Biblia inasema mambo ya siri ni ya Mungu mwenyewe. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya sisi na watoto wetu milele. Kumbukumbu la Torati 29:29. Ndivyo anazungumza hivi. Mwetu kujobera na kabibi huko. Wametunza mabaya yetu kwenye mioyo yetu. Mungu anaangalia mwisho mzuri wa mtu. Mwanzo hakuna faida. Maana namna Mungu alivyotuumba, mwanzo alituumba vizuri sana. Katikati hapa tumeharibu, hapa tumeharibu. Lakini unamalizaje? Nimesema zimebaki nyakati 4. Ufunuo 19, 20, 21 na 12. Dunia itajaa kiza. Hakutakuwepo kusoma tena Biblia. Hakutakuwepo kusoma tena. Leo hivi napenda kuzungumza, nasema wewe wataandika yapi kwenye vizazi vijavyo? Wataandika yapi uliyoyafanya? Tunasoma habari za kina Musa, tunasoma habari za kina Ayubu, tunasoma habari, lakini wewe wataandika yapi? Paka baandiki mibibi. Maana zamani kuna watu walikuwa wanaandikiwa mabaya. Tunasoma Biblia, kuna watu wanaandikiwa mabaya kwenye Biblia. Na wataandika mabaya au mazuri? Mimi wataandika mazuri, wataandika ubaya wa mwanzo, wataandika uzuri mwishoni. Labda kama wataandika. Maana huenda yaliyoandikwa mwanzo hayafutiki. Lakini kwenye moyo wako futa. Yaani ukikutana na mimi, sema nimekutana na mtumishi wa Mungu. Namshukuru aliyenisema njoo na kuruhusu hata kama nimepata taarifa mbaya kuhusiana na wewe, njoo. Njoo ulete neno la Mungu. Nimehubiri makanisa yote huko CCM, yote huko yote. Nimealikwa hivi Jumapili nitakuwa Mayombo Moravian pale. Nitakuwa napiga injili pale. Njoo tujifunze. Mimi Mungu amenipa mafunuo. Hayo ukiyakata. Yaani nimekuletea neno la Mungu lililofunuliwa.
Sisemi vya zamani, vya zamani vilishakwisha kupita. Na ndio maana nasema kila siku mchungaji, haya maarifa ambayo Mungu anampa, mifumo ya kanisa isimfunge, avilete. Maana Yesu anasema maarifa ya wengi yataongezeka, yataongezeka, lakini mifumo ya kanisa imekufunga. Hauna uwezo wa kutoka hapo. Mwimbaji anakuja na vitu vizuri sana, mwimbaji. Yaani Mungu amemfunulia haya, anapoleta hapa kuja kutufundisha, tunasema wewe, haya sio ya kwetu, haya sio ya kwetu. Tulia nayo. Wazee wanasema sisi zamani tulikuwa hatufanyi hivi. We zamani, we rudi zamani basi ukasage mahindi kwenye mawe, ukatwange mahindi kwenye kinu. Mbona mnasaga na sisi mahindi kwenye mashine? Kama zamani haikuwa. Mbona mnasaga na sisi mahindi kwenye mashine? Maana ni kisasa hicho. Kwenye mashine kuna vyuma. Hey. Mwanadamu anajikubali sana. Nataka nikwambie thamani yako wewe ilivyo kwenye mwili huo ambao hutaki kuumimina wote kwa Yesu. Nataka nikwambie huo mwili unaojivunia huo mwili wako hauna thamani. Chenye thamani kwako ni ile roho ya Mungu, ni ile pumzi ya Mungu ndani yako. Namaanisha kwamba ukijimimina hasa kwa Mungu, Mungu atalinda biashara zako. Mungu atalinda watoto wako. Jana nimesema mitoto yetu inaferi. Yaani sisi tuliokoka mitoto yetu ndio iko nyuma kuliko mitoto ya mipagani. Sasa anza kujiuliza kwamba Mungu wetu sisi ukoje? Kumbe sisi hatujaamua. Ngoja nikwambie, shetani hayupo. Hayupo kabisa. Shetani yupo kwenye akili yako, kwenye mawazo yako. Maana Biblia inasema, anasema asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu hamna anayejua, mtu mkamilifu. Kwamba kumbe ukijikwaa katika kunena, mwenzangu, wewe umemtaka shetani mwenyewe. Yaani ilivyo, wewe uko hapa, shetani yuko pale, Mungu yuko hapa. Mungu anasema hivi, anitafutaye kwa bidii. Mungu hamtafuti mtu, unielewe. Mungu amekuumba wewe automatically. Umche Mungu, muabudu Mungu tu. Kwa Mungu amekaa pale anasubiri wewe umwabudu. Na shetani amekaa pale anasubiri wewe umwabudu. Sasa wewe akili yako inachagua yupi kati ya hawa? Shetani hana uwezo hata kumfuata mpagani, hana uwezo. Wapagani wawili ukiwachukua ukiwaweka mbele hapo, wote wapagani, lakini mmoja amezindika nyumba yake, mwingine hajazindika nyumba yake. Ana heri ambaye hajazindika nyumba yake, maana aliyezindika ana vitu vyao, wakiwa juu wanaanza kwake yule mwenzetu. Mpagani ambaye hamjui Mungu ana ulinzi wa kimungu, maana Mungu anamtafuta huyo. Mungu ana shida na huyo, ili huyo naye awe mwana wa Mungu. Nimesema kuna mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Kwa watoto wa Mungu ni wanadamu wote, wote wenye mwili, lakini wana wa Mungu ni wale waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hello. Hey. Najisikia raha tukianza kuzungumza habari hizi. Mimi ni mwalimu, nafundisha neno la Mungu na nataka maswali ndani ya somo na nje ya somo. Anayesema ndani ya somo na nje ya somo, ina maana neno la Mungu amelimeza. Nimepita na Biblia hapa. Tuelewane, naweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka 20 bila kuangalia Biblia. Yaani ni elimu ya mwaka huu. Naweza kusoma kitabu cha Ufunuo chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho chote. Naweza kusoma. Nani anaweza hiyo? Hata kama ungetumika miaka 50. Nikisema tukae hapa tupambane hapa, wewe soma pale, mimi nisome, wewe miaka yako 50. Kwa Mungu haangalii yale, anaangalia leo. Yaani roho yako unaimalizaje leo? Leo. Mtoto wako yule hata kama anacheza kamari usimkatie tamaa. Kamari nimesema jana, mabeti. Wanabeti. Watu wanabeti mpaka michungaji na beti nimekaa madhabahu nahubiri huku niko kubeti. Wachungaji wanabeti. Kama wachungaji wanabeti, je, waumini? Si kawaida sana. Wanabeti, wanasema hii sio dhambi, imehalalishwa na serikali. Serikali inachukua chake na mimi nachukua changu. Lakini sikiliza nikwambie. Kamari maana yake huwezi kula. Ukitoa maana yake haitarudi. Hakuna anayekulaga kwenye kamari, hayupo. Kamari ni dhambi. Imeleta athari kwenye familia. Watoto wamerudishwa nyumbani, ada hamna, lakini baba ameliwa jana 300,000. 300,000, ada 200,000 ilibakia. Ameshindwa. Watoto wamerudishwa nyumbani. Baba ameliwa 300,000 kwenye puru. Ameliwa 300,000 kwenye bonanza. Ameliwa 300,000 kwenye kubeti. Kwa kubeti ni pepo kamili. Tena ni pepo kama pepo la uzinzi. Pepo la uzinzi lilivyo liko hivi. Mtoto wenu huyo kama ana wanawake 10, alafu uwapitishe mbele wote, mwambie chagua mmoja. Nakwambia ataona wote wanafaa. Hata mpata akumpunguza hampati. Anakuta huyu ana uzuri wake na tabia yake njema. Ila hapa ameferi. Pale alipoferi panakamilishwa na huyu. Kwa akiangalia Kila mtu atamkuta na mapungufu na kauzuri kake. Kwa kale kauzuri, kwa sababu akaendani na kaa huyu, atabaki nao wote 10. Kuchomoka kwenye uzinzi si rahisi. Si rahisi. Shida ni hii, sisi wanaume tuna convert wake zetu. Yaani ukimtazama mke wako unakuta pua imekaa sio sehemu pazuri, ila wa huyu pua yake imekaa pazuri, unasema he, ila huyu mke wangu angekuwa kama huyu. Yaani ukifanya hicho tayari shetani amekuingia, umeharibika. Mke wako hivyo alivyo ndio Mungu alikuchagulia huyu. Kwa shida ikiingia ndani kule tayari tumepoteana. Tayari tumepoteana. Naomba usome kitabu hicho, maana hicho ndio ufunguo wa somo letu. Nimesema Biblia nzima ina sura moja tu. Ya kwanza unasoma yote. Nenda sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Soma Ufunuo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Naomba nisome hapo baba. Nimesema hivi, Biblia ilipoishia, ukiongeza tu hapo, maana yake umeingia kwenye historia. Wewe usidili na historia, historia inakutafsiria Biblia ikoje ikoje hapa. Yaani Mungu aliumbaje umbaje hapa. Unisikiliza hapo utakaposoma. Ilipoishia Biblia. Jana nilianza tu lakini sikumalizia. Soma hapo kidogo.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya. Angalia Biblia inapofungwa hapo.
tazama ni chema sana.
Na tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
siku ya sita.
Siku ya sita. Hiyo ni mstari wa mwisho kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Twende sura ya pili. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu wa 4 tutamalizia kwa kuelezea kidogo. Usikilize vizuri. Angalia Biblia inapofunikwa, inapoisha. Angalia uumbaji wa mwanadamu. Mungu alimuumba kwa gharama, amemtengeneza kwa gharama, usaliti ukaingia pale, usaliti umesababisha uharibifu. Dunia imetengenezwa. Yaani angalia hapo. Soma.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Ehe.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya.
Haleluya. Soma mstari unaofuata.
Akasema akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kuifanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote
akaacha kufanya kazi yake yote
aliyoiumba na kuifanya.
aliyoiumba na kuifanya. Sasa mstari huo wa mwisho ambao unafunga Biblia yote, yaani huo mstari huo hakuna cha nyongeza. Kinachofuata hapo sasa ni kitabu cha Ufunuo. Ndicho sasa kinakuja kuturekebisha, kinakuja kuleta msamaha na uzima wa milele wa maisha yetu. Soma mstari wa mwisho huo wa 4. Sikiliza hiyo.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi siku ile zilipoumbwa. Na cha nyongeza hapo. Uje uone kwamba mbele huku ni historia. Soma mstari wa 5. Vinaanza kurudia nyuma huku sasa hivi. Soma hapo.
Hapakuwa
Sikia hiyo. Hapakuwa wapi? Kule tulikotoka. Lakini kule hapazungumzi, yani kule tulikotoka hapazungumzi. Panazungumza mwanzo na mwendelezo. Hapo panazungumza nyuma, panarudi nyuma sasa. Panaanza kutoa historia. Kwa hiyo ni historia. Mimi ndio maana napenda kusema Biblia nzima ina sura ya kwanza mpaka 55. Ina vitabu cha kwanza mpaka cha 55. Cha 56 ni kitabu cha ukombozi wa mwanadamu. Huyu aliyepotea huku. Haleluya. Hebu soma hapo, soma kidogo tu hapo.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Amen. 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 Umesikia hiyo story? Hapakuwa na mtu. Hapakuwa na mche. Yaani anazungumza vile vya nyuma kule. Lakini tungetiririka kote kule, vyote vingeviona vyote. Huku mbele kuna tafsiri ili yale ya nyuma uyaelewe. Yaani kuna fumbua vizuri Biblia kule nyuma imeandikwaje. Huku mbele. Kwa huku mbele kuanzia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5 ni historia tupu. Inafafanua yote yaliyofanyika hapa nyuma. Ndio maana tunachanganya mafaili. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke.
Na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema si vema huyu mtu awe peke yake. Sasa si vema, mbona huko amesema ameumba mwanaume na mwanamke, huko anasema si vema? Umeona sasa? Ndio kunaanza kueleza huku tafsiri namna Mungu alivyoumba hapa, kwamba kumbe Mungu alianza kuumba mwanaume akafuata mwanamke. Lakini mwingine anakuambia Mungu aliumba mara mbili. Kaumba Adamu wa kwanza, yule mwanadamu wa kwanza akawa na mke, yule mke alikuwa anaitwa Lilith. Sio yule Lilith, sio ikawaje, si kweli Mungu hajaumba mara mbili. Yaani Mungu huwa hakosei, kwa sababu kila alichokuwa anakifanya alikuwa anarudi nyuma kukiangalia. Pale nimefanya sawa? Akigundua sawa, anaenda kupiga tiki sawa. Kila kitu ni chema. Anarudi nyuma. Alipomaliza kumuumba mwanaume akafikiri amemaliza. Mungu mwenyewe anajikosoa. Akafikiri amemaliza. Akarudi nyuma akasema, si vema awe peke yake huyu. Awe na mtu. Kwa nini si vema? Hiyo si vema maana yake ni hii. Mungu sasa ndio jina linaanza kubadilika la mwanadamu. Biblia inasema Mungu akampulizia yule mtu pumzi ya uzima. Huyu mtu alipopuliziwa pumzi ya uzima akawa kiumbe hai. Ndipo Mungu sasa akamuumbia mwanamke. Yule mwanamke sasa, kwa Mungu anasema huyu kwanza ndani ya bustani ya Edeni, tuelewe. Ndani ya bustani ya Edeni ni wapi? Tutaeleza vizuri kesho. Bustani ya Edeni nimesema ni ufalme wa Mungu. Ni ndani ya ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna nchi alafu kuna mbingu. Ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa kule ndani Mungu anateua mtu sasa aanze kuongoza hawa watu. Anasema si vyema awe peke yake. Hawezi. Hawezi. Nimfanyie msaidizi. Ndio nyinyi wanawake mpo leo. Ndio kizazi kilivyo leo. Kamtengeneza mwanamke ndani ya bustani ya Edeni. Si vyema wapi. Ndio Mungu anabadilisha majina sasa. Kuanzia leo wewe utaitwa mwanadamu. Mwanadamu limetengenezwa baadaye. Nimesema dhambi zamani hazikuweko. Dhambi au dunia haikuweko. Dunia imeanza kutajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Imekomeshwa pale, imetajwa mpaka Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4. Kule mbele imekomeshwa na Nuhu. Dunia haitajwi tena. Mungu amefuta kila kitu. Kila kitu. Na Mungu alisema alifuta dunia mpaka nchi. Umeelewa kwamba kuna vitu viwili hapa. Dunia ni watu waliomkataa Mungu na nchi ni watu waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Anayetakiwa kuitwa mwanadamu ni yule tu aliyelikubali neno la Mungu na kulifuata. Nataka nikwambie, jana nikasema mchungaji wetu ni mchungaji wa saba. Kwa nini ni wa saba? Nieleze kidogo eti au muda umeisha. Kwa nini ni wa saba? Nataka nikueleze. Mchungaji wa kwanza alikuwa ni Adamu, wa agano la Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wa pili alikuwa ni Nuhu. Mungu amemfuta Adamu kaweka Nuhu. Kwa Nuhu Mungu amemteua sasa, amempa kijiti naye cha kuongoza hapa. Ija nakimbia hapa. Pataelewa kwa hili hapa. Alafu kwa Nuhu akaja mchungaji wa tatu. Wa tatu ni Abraham. Abraham naye ameishi kupambana na miungu ya baba yake kule. Amepita hapo mpaka amekuja mchungaji wa nne ambaye ni Musa. Musa amecheza hapo. Achana na manabii wadogo wadogo, hao ni manabii wakubwa nakwambia. Kwa Musa amecheza hapo, pakatoka kwa Musa pakaja kwa Yoshua. Yoshua ni mchungaji wa tano wa agano la Mungu. Yoshua amepita na misheria ya Musa, lakini bado mwanadamu habadiliki. Mungu akamtoa huyo akamweka mwingine nani? Mchungaji wa sita ni Yohana Mbatizaji. Anaanza kutangaza ujio wa kwanza wa Kristo. Utabiri unaanza kwenye kitabu cha Elia. Elia 7:14. Elia 7:14 anasema atazaliwa mtoto. Umeelewa mchakato unaanza. Atazaliwa mtoto mwanaume. Na uweza na jina lake ataitwa Emmanuel. Haya, hiyo hiyo Isaya utabiri ukatimia huku kwenye Isaya 9:6. Mbele huko 9:6. Biblia inatiririka hapo. 9:6 anasema sasa yule mtoto ambaye nilimtabiri kule amezaliwa, Kristo, ambaye uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa nani? Atataja majina kama manne pale. Yale majina sio jina halisi la Mungu. Yale majina, jina halisi la Mungu nimekuambia jana. Mungu ni nani? Mungu utataja kwamba wengine wanamuita Jehova Nisi, wengine wanasema Jehova Shama, wengine wanamuita si Jehova ni, wengine wana majina yale majina achana nayo. Yale majina ni utendaji kazi wake. Lakini jina halisi la Mungu anaitwa Oliver sheta nyekundu. Mungu anaitwa nani? Unarudia makosa, jana tulikuwa wote hapa. Jana tulikuwa wote hapa. Mungu ni roho, utendaji kazi wa Mungu anafanya katika roho. Lakini huyu anayefanya katika roho anaitwa nani? Tulijifunza jana jamani nyie. Kumbe jana mlichokuwa mnakifanya mnanishangaa na huyu amesimama mbele yetu. Ndio hicho ambacho kiliwajaa. Ila leo kidogo naondoa ule ubaya kwenye moyo wako. Mtazame tofauti. Mungu sio roho, ila utendaji kazi wa Mungu anatenda katika roho. Kwa huyu Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji. Mungu jina lake full stop ni muumbaji. Na shetani ni nani? Shetani ni muumbwa. Ni muumbwa. Shetani ameumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Anakushindaje? Sisi shetani hatuwezi hata kidogo.
Kumshinda shetani ni matamshi yako. Wewe unamtamka nani? Tumesema mchungaji wa sita alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu. Anasema yeye atakuja, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Ubatizo wa moto ni yeye mwenye mamlaka ya kukukamata kukupeleka motoni ukimkataa. Ni yeye mwenye kukufundisha neno la kweli lililofunuliwa, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini wachungaji wanaishia kubatiza kwa maji tu. Kwa anasema sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Nakufundisha vizuri Yohana huyo aliondokea pua wapi. Nafikiri kesho Mungu akinipa ruhusa tutafundisha nayo. Yohana ndio mtu aliyefanya kazi ya Mungu kwa weledi wa hali ya juu. Yesu, Mungu anamsifia, Yesu anamsifia kwenye kitabu cha Mathayo 10 na ngapi? Mathayo 11 mstari wa 7. Yesu anamsifia Yesu. Sasa Yesu anamsifia Yohana Mbatizaji. Amefanya kazi vizuri lakini aliangukia pua. Hata wachungaji wa leo na waasa wasije wakaangukia pua, maana ni hatari. Unapokusanya kundi hili maana yake tunamsubiri Yesu. Wachungaji wa sasa wanasema, wanatangaza ujio wa pili wa Yesu. Tena Yesu, sisi Yesu hajafa ila ameenda kutuandalia makao. Kwa wanatangaza ujio wa pili wa Yesu. Yohana Mbatizaji alikuwa anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu. Wa kwetu anatangaza ujio. Na injili ni ile ile kama ya Yohana Mbatizaji. Wachungaji wa kwetu tunasema ni wa saba. Kwa wachungaji wa kwetu, kwa sababu Yohana alikufa wakati kazi ya Mungu bado haijaisha. Yesu akaja naye akafa vile vile. Na nimesema sisi tumehusika tu kifo cha Yesu, lakini hatukumua Yesu sisi. Kwa hiyo Yesu alipokufa mwenyewe, alikufa mwenyewe msalabani, akasema Mungu naiweka roho yangu mkononi mwako. Akafa. Kwa hiyo yule anayekagua kama huyu amekufa, kaanza na jambazi, kafuata jambazi, kafuata kwa Yesu, akuta wote wameshakufa. Kwa hiyo mwanadamu hajahusika kifo cha Yesu. Mungu awabariki kiasi kwanza. Mungu awabariki. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe we, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, kakusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe. Hebu kila mmoja anyoshe mkono wake mmoja juu, mwingine aweke kwenye moyo wake, aongee na Mungu vile ambavyo amejifunza neno lake. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Ni nani kama wewe Jehova? Tazama tulivyokuheshimu, tumenyenyekea chini ya mkono wako. Asubuhi ya leo, Morning Glory, tumekuja kukutumikia, maana tunakutambua kwamba wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa, kwamba wewe hatuna mwingine zaidi yako. Hatukujui tu Mungu, ndio maana tunakuja ili tukamilishwe na neno lako. Tutetee Yesu, tupiganie Yesu. Kadiri siku neno lako linazidi kujifunua kwetu, likawe uponyaji, likawe baraka kwenye kazi zetu. Hawa wakina mama, hawa wakina baba wakumbuke kwenye kazi zao, zikumbuke familia zao. Wengine watoto wao ni wavuta bangi, hawasikilizi, hawaelewi wazazi wao, lakini kwa sadaka hii ambayo wazazi wao wamehudhuria hemani mwako, kakumbuke, katimize haja za mioyo yao kwa jina la Yesu. Katimize haja za mioyo yao kwa jina la Yesu. Kafunike biashara zao kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, wewe ambaye unachagua, huchagui mtu wa kumtumia, yoyote umtakaye unamtumia. Sante kwa sababu mimi umenitumia, ulinitumia kama chombo tu. Wewe ulikuwa ndani yangu, wewe ulikuwa sauti. Sante Yesu, nitumie tena kesho. Wabariki watumishi wako hawa, viongozi wa kanisa, mchungaji, tie moyo, maana yeye ndio mbeba maono wa hili bonde. Saidie, mpe maarifa zaidi. Nawe, nawe, Nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Karibu mchungaji, karibu baba. Nawe, nawe nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe. Naomba tukae. Naomba kesho usikose, kamwambie na mwingine, maana havirudi nyuma. Aliyeanza jana na aliyeanza leo, kidogo nimerudia jana ili tusikuache kabisa. Yaani nataka tujue mafungu mafungu ya Biblia ili tusaidie tunaposoma Biblia tuzijue reference zake na namna ya kutafsiri Biblia. Mungu akubariki sana. Karibu baba. Barikiwe sana. Amen. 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 Mungu akubariki pia. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yupo mmoja alipookoka akasema, yaani natamani leo hii Mungu aje anichukue, maana ninaona kabisa nikiendelea kuishi duniani